Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Big Stars ambao umewahakikishia Yanga kwenda kutoa ubingwa kwa mara nyingine tena kwa mara ya pili mfululizo, kutetea taji lao ambalo walichukua kwenye msimu wa mwaka 2021 2022. Sasa hivi wana pointi alama 71, na hiyo inawahakikishia dhahiri ya kwamba ibakiza mchezo mmoja tu wa wao kutangaza ubingwa kwa mara nyingine tena. ALI Kamwe amesikika akisema ya kwamba hii ndiyo Yanga African na hakuna wa kuizuia. Yanga ni wakubwa zaidi ya Simba, msitufananishe sisi na Makolo. Hii ndiyo Yanga African, timu ya wananchi, timu ambayo imewekeza kwenye wachezaji wazuri, timu ambayo imewekeza kwenye kila sekta, sio timu ya janja janja. Yanga hakuna janja janja. Hayo ni maneno ambayo ameyasema msemaji wa Yanga African ALI Kamwe baada ya kumalizika kwa mchezo ambao Yanga wamepata matokeo mazuri, na hivyo basi ni dhahiri ya kwamba Yanga bado mchezo mmoja, endapo akishinda mchezo huo watakuwa wamejihakikishia alama ya kutoa ubingwa wa Tanzania kwa mara ya pili mfululizo. Kama ukumbuke ya kwamba Yanga ni mabingwa watetezi, kwa hiyo wanaenda kuchukua ubingwa mwingine tena. Hii wana Simba, hii sio habari njema sana kwao, kwa sababu wao wametoka kusale kwenye mchezo ambao wao wa ligi kule katika uwanja wa Majaliwa, na wengi wakaona hivi Simba wako serious? Mko serious kweli? Mnataka ubingwa afu mnacheza vitu hivyo? Mnataka ubingwa afu hamko serious kwenye mambo kama hivi? Yanga wanaonekana kwamba wako serious, na ukweli ya kwamba Yanga wametimia. Yanga timu yao kusema kweli, mpenzi wa Mungu, japokuwa mwandishi hatakiwi kuonyesha kwa upande gani, lakini Yanga wametimia, timu yao iko vizuri kweli kweli, na ndio maana pia sasa hivi utaona mchezaji fulani hata asipoingia basi ujue matokeo kupatikana atapatikana. Hata Mayele asipocheza basi atafunga yoyote, Mzize, Aziz Ki ama mwingine yoyote ambaye atapata nafasi ya kuingizwa. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa vizuri, na ndio maana pia Yanga wanajinasibu na kutapa ya kwamba mwaka huu ubingwa ni wao, na inaelekea hivyo, na tayari viashiria vimeshaonekana ya kwamba Yanga ndiyo mabingwa kwa mara nyingine tena. Yanga ndiyo mabingwa kwa mara ya 29. Ubingwa huo utakuwa wa mwaka jana. Tuliona walikodisha gari kubwa la wazi, walitamba nalo mjini. Mwaka huu sidhani watakuja na kitu gani, lakini kumbuka pia Yanga kwa michuano ya kimataifa. Na michuano ya kimataifa hiyo nusu fainali. Kwa hiyo huu ni msimu bora sana kwa wananchi, na wananchi hawana stress sasa hivi, furaha, wanajisikia amani kweli kweli. Wana Simba wajipange msimu ujao, kwa sababu unajua maumivu ni mazito, hayaelezeki, lakini hii ndiyo football. Hayo ni maneno mafupi ambayo nimekuletea, baadhi ambayo ameyaletea, ameongea msemaji wa Yanga ALI Kamwe. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo.